Barikiwe jina la Mwenyezi Mungu juu mbinguni. Hakika ni kwa neema tena nyingine ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia. Florence Renatus wana familia wa Dara Sports, tumekutana tena kwa ajili ya kupeana taarifa zingine nzuri za kimichezo. Huu hali gani mwanafamilia wa Dara Sports? Mimi niko vizuri bwana. Naomba nitumie wakati huu kukukaribisha kwa ajili ya taarifa nyingine nzuri ya kimichezo, lakini naomba nitumie pia wakati huu kukwambia kama ndo mara ya kwanza unakutana na chaneli hii media safi ambayo inafanya vipindi safi ambavyo vinaongozwa na watu safi kweli kweli, naomba nikwambie kwa nyakati zingine tena ambazo utakutana na sisi tukupitia njia ya kusubscribe. Kwa hiyo kumbuka kusubscribe na uweke notification on, ndipo ambako utaendelea kupata vipindi vingine vizuri kama hivi. Ninaye mchambuzi wa soka nguli, lakini pia Fabrizio Afrika, namuita Dominic Salamba, mtaalamu wa soka kweli kweli, na hapa tunazo taarifa ambazo zinahusisha nembo ya klabu ya Young Africans, Damaro Camara maarufu Tchakei, Musa Balakonte, Mohamed Doumbia, Celestine Ecua, bila kumsahau Depu, lakini pia unamsahau Allan Okello. Wote hawa wanahusishwa na nembo ya klabu ya Young Africans. Nini ambacho kinaendelea? Ninaye Dominic Salamba hapa atakujuza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini kwa wakati huu naomba nitumie niweze kukumbusha kuhusiana na Tanais, mabingwa kutengeneza pool table bora na za kisasa kabisa. Wanapatikana mitaa Mabibo Hostel karibu na mitaa ya Riverside. Utakapofika mitaa Mabibo Hostel utajipatia pool table bora na za kisasa kabisa kutoka kwa Tanais. Lakini Tanais bwana, wanakupa pool table ambayo ni ya viwango vya hali ya juu na ambayo inadumu kwa muda mrefu. Kwa wakati huu ambapo ligi mbalimbali ligi zimesimama za Afrika, lakini pia ligi yetu ya Tanzania huku michuano ya AFCON ikiwa inaendelea, wengine bado wanatafuta refreshment nyingine nzuri nzuri, hasa ukiweka ni kipindi hiki cha likizo, basi refreshment nyingine nzuri tena nzuri sana ni kuwa na pool table ndani kwako, au ichukue uifanye kama sehemu ya biashara, kwa sababu kila kitu siku hizi duniani ni biashara. Kwa hiyo Tanais wanatengeneza bidhaa ambayo inadumu kwa muda mrefu, lakini pia itakusaidia kupata kipato ambacho wewe unakihitaji pasipokuwa na malalamiko ya aina yoyote kutoka kwa wateja wako. Naomba tupate nafasi sasa kumsikiliza Dominic Salamba, nini ambacho tumekizungumza mimi na yeye. Sikiliza vizuri tena kwa makini mwanzo mpaka mwisho. Damaro Camara maarufu Tchakei, Musa Balakonte, bila kumsahau Mohamed Doumbia. Bwana Dominic Salamba, habari za wakati huu?
Mimi niko vizuri, za hapo studio.
Bwana, tunamshukuru Mungu. Sijui nyie huko sikukuu vipi huko?
Huku bwana tuko vizuri, hali ya hewa ni nzuri, tunaendelea kwenda kumalizia mwaka.
Sema sasa hali ya hewa hii kwa wafanyabiashara hawezi kukuelewa.
Kabisa.
Bwana Dominic Salamba, story kubwa mtandaoni hii leo ni Damaro Camara pamoja na maarufu Tchakei wanahusishwa kwenda katika klabu ya Young Africans. Wengine tunaona kama imekuwa ghafla sana, lakini unaweza ukatupa undani wa taarifa hii, imeanzaje mpaka kufikia Young Africans kuwaona hawa kama wachezaji ambao wanaweza wakafiti katika kikosi chao?
Kwanza sio taarifa ya ghafla kwa sababu Yanga walikuwa na mpango nao muda mrefu wa wachezaji tokea hata kwa dirisha kubwa, lakini kuna baadhi ya mambo yalikuwa hayajakaa sawa, wakashindwa kumalizana na Singida, ndivyo wakalazimu kuweza kuangalia upande mwingine, lakini ni watu ambao au vijana ambao Yanga walikuwa na wahusudu na walikuwa kwenye mipango yao tokea mwanzo wa msimu.
Sawa.
Na ukiangalia sisi Yanga hii dirisha dogo sio rahisi kupata mtu mpya kutoka maeneo mengine, kwa sababu walio wengi wanakuwa kwenye timu zao na gharama zinakuwa juu za wachezaji. Kwa kuweza kumng'oa mtu kwenye timu sio kitu kidogo. Kwa hiyo waliangalia kuona kwamba uwezo walionao, kuangalia Damaro pamoja na Tchakei ni watu ambao wana level ya juu, tunafahamu uwezo wao na wanaweza kwenda kuisaidia Yanga, na kuzingatia kwamba experience walionao ni kubwa. Ndipo Yanga walipoona kwamba ni vyema watakiwa waweze kuboresha katika eneo lao la kiungo cha ulinzi, lakini pia na eneo la ushambuliaji. So ukiangalia mtu kama Tchakei ni miongoni mwa wachezaji ambao wana kasi, tunafahamu uwezo wake, unaweza kumtumia kama ni winga, unaweza kumtumia kama ni mshambuliaji namba 2. Kwa hiyo ukiwa na mtu kama Tchakei ukawa na mtu kama Allan Okello, maana yake kwa upande wa mbele unakuwa umeweka sehemu kubwa ya nguvu na kuweza kukausha mazingira yako. Na kingine ni faida kwamba hawa wachezaji sio kwamba wanaenda kuwasajili, ila wanawachukua kwa mkopo, kwa maana kama wakishindwa kuprove, maana yake baadaye wanaweza kuwarudisha, lakini itakwenda kuwasaidia kuweza kubalance namba, kwa sababu leo ukisema uanze kusajili mchezaji mwingine mpya inakulazimu uliopo uweze kumwacha na uweze kumlipa na ingie mwingine mpya na signing fee na vitu vingine vingi.
Sawa.
Kwa hiyo watawachukua hawa wawili kwa maana ya exchanging biashara wao na Singida, hawatakwenda kuathiri eneo la Okello ambao kimsingi watakwenda kuachana na Andy Boyle, lakini pia wataangalia uwezekano kwenda kumuongeza mshambuliaji mmoja katika eneo la mbele.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba dili lao tayari limekamilika kwenda mitaa Twiga na Jangwani.
Hili limekamilika na muda wote watajiunga na timu kuelekea kule Zanzibar, ikiwa ni sehemu yao ya kwanza kwenda kuonyesha kile ambacho wanacho katika klabu ya.
Sawa, kuna wachezaji 12 wa kigeni kwenye klabu ya Young Africans. Pengine kuingia kwa wachezaji hawa, Damaro Camara ambaye nakumbuka taarifa zake za mwisho ni wachezaji ambao waliomba uraia wa Tanzania nakumbuka.
Of course walikuwa wameomba uraia wa Tanzania na hatujasikia zimefikia hapo, lakini hawa kwa sababu tayari na wenyewe wanawatoa wawili, yani Unapomchukua Damaro, unaona, na Tchakei wakiwa kama wachezaji wa Kitanzania, maanake inakwenda kureserve hii nafasi za kigeni, lakini pia kuondoka kwa Musa Balla Conte pamoja na Dumbia kwenda sehemu nyingine, anakwenda kuongeza nafasi za kuingiza watu wengine wawili ambao ukiangalia hapo anaweza kwenda kuingia nani, Allan Okello na mshambuliaji mmoja mpaka sasa hivi kwa sehemu kubwa ni Depu, anaweza akatoa Yanga.
Sawa. Sawa, umemzungumzia hapo Musa Balla Conte na Mohamed Dumbia. Taarifa zingine hizi Dominic Salamba, imeendaje kwa Young Africans kuachana nao na wanaachana nao wanaelekea wapi Dominic, kwa taarifa ulizonazo?
Wanaelekea Singida.
Okay.
Yaani wanabadilishana. Hii ni biashara ya kubadilishana.
Sawa.
Singida anamtoa Tchakei na Damaro. Alafu Yanga wanamtoa Musa Balla Conte na Mohamed Dumbia kwenda Singida.
Sawa.
Kwa hiyo ni exchanging biashara hii.
Sawa. Sasa changamoto imekuwa ni nini kwa utaalamu wako wa soka Dominic? Musa Balla Conte moja mchezaji ambaye of course kusajiliwa kwake kuliandikwa mambo mengi sana, yalizungumza mambo mengi sana kutokana na ubora wa klabu ambaye aliweza kutoka. Nini unadhani kimemwangusha Musa Balla Conte? Tuanzie kwa Musa Balla Conte kabla tujaenda kwa Mohamed Dumbia.
Nafikiri ni matarajio ya haraka ya klabu ya Yanga. Sio mchezaji mbaya, lakini Yanga wana matarajio ya haraka na bado hawajashindwa naye, ndio maana wameamua wampeleke sehemu ambayo atapata nafasi ya kucheza na pengine anaweza kwenda kukiweza kiwango chake, kwa sababu Yanga sasa hizi walikuwa hawamtumii, anapata muda mdogo, bado alikuwa hajaprove.
Sawa. Sawa. Okay.
Kwa hiyo kuendelea kumpa dakika 5 huwezi kupata uwezo wake wa hali ya juu. Kwa hiyo bora umpeleke Singida ambako atapata full time of gaming ambayo itamfanya pengine aweze kurudi kwenye game yake, na kurudi kwenye game yake aweze kutena Yanga.
Na ukimwangalia Mohamed Dumbia, mmoja mchezaji ambaye naye pia alitarajiwa mambo mengi sana, wengi wakimuona kama mrithi sahihi wa Stephane Aziz Ki. Pengine na yeye pressure ya nje ya uwanja na matarajio makubwa kutoka kwa mashabiki wa Young Africans ni moja ya kitu kingine ambacho kimemkuta anakuwa nje ya malengo ya wale ambayo wengi walikuwa wanayatarajia.
Ikumbuke Dumbia hakuwa na timu kwa muda. Alikaa almost nafikiri mwezi mmoja mzima akiwa hana timu. Kwa hiyo kurudisha fitness sio jambo la siku mbili, anatakiwa acheze kwa muda mwingi.
Okay.
Sio unacheza kwenye timu gani? Yanga wanatakiwa ucheze na uweze kutoa kitu. Sio ucheze uendelee kuimarika. Kwa hiyo lazima wamtoe aende sehemu nyingine ambako atapata game time ya kutosha. Maana kwenye kila game akipata nafasi ya kucheza itafanya aweze kurejea kwa katika ubora ambao alikuwa nao.
Dominic, swali langu moja zuri ni kuna watu huwa wanaona kuna urahisi sana wa Young Africans kuchukua wachezaji kutoka Singida Black Stars. Ukiangalia Singida, mchezaji kama Marouf Tchakei pamoja na Damaro Camara ni mmoja wa wachezaji ambao walikuwa ni muhimili mkubwa sana wa Singida Black Stars. Kwa wewe, kwa utaalamu ulionao na taarifa ambazo unazipata, ni nini ambacho huwa kinaendelea kati ya Yanga na Singida? Kwa sababu naamini hata Singida nao pia wanatamani kufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, lakini pia ligi kuu ya Tanzania bara.
Nafikiri kubwa ni mahusiano, mahusiano walionayo. Unajua hata timu zinakuwa za mahusiano hizi timu.
Sawa.
Urafiki, kwa hiyo Yanga na Singida wamekuwa na mahusiano mazuri ambayo inapelekea kuto kushindwana kwa namna moja ama nyingine. Ndio maana wakati mwingine hata Singida leo tunazungumzia watu kama wakina Aucho, watu kama wakina Chama, watu kama wakina Kibage Nixon na wengine wengi wakitoka Yanga inakuwa ni rahisi kwenda Singida. Kwa hiyo wametengeneza mahusiano ya kibiashara ambayo wakati wote wanakaa na kuweza kusaidiana kwenye yale ambayo wanakuwa kubaliana. Kwa hiyo mahusiano mazuri ndio yanapelekea Yanga aweze kuwa na nafasi nzuri ya kuweza kufanikiwa kutoka Singida. Hata ukiangalia leo nani Miguel Diamond alikuwa Yanga, baadaye kama Singida. Kwa hiyo nafikiri ni mahusiano tu ambayo wametengeneza kibiashara.
Sawa, kuchukuliwa kwa Damaro Camara pamoja na Marouf Tchakei ni mapendekezo ya Mwalimu Pedro Goncalves kutokana na maeneo hayo muhimu uwanjani kuonekana bado mapengo yake hayajazibika toka kuondoka kwa wale wachezaji waliokuwa wanacheza nafasi hizo, kwa maana Stephane Aziz Ki pamoja na Khalid Aucho ambaye yeye yupo Singida Black Stars.
Definitely ndio mwalimu ambaye ameweza kuona ili atengeneze uwiano, lakini pia ameangalia na ambavyo Yanga amekuwa akicheza. Yanga ndio ambaye anakuwa anacheza akitaka kiungo ambaye sio tu atakuwa ni holding, lakini ambaye anaweza kuwa na uwezo wa kuweza kudispute, lakini ambaye atakuwa ni mobile kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. So ukiangalia aina ya kiungo cha Damaro na Yanga atakuwa atafanya vizuri, kwa sababu ni kiungo ambaye anaweza kwenda kupati na Max Nzengeli, akaenda kupata Duke Abuya, wakatengeneza kitu ambacho itakuwa ni kigumu kufanya Yanga waweze kutengeneza balance nzuri kati ya kushambulia na kushambuliwa.
Umemzungumzia Diboeli hapo na kwenye maneno yako nimesikia unasema anaweza kuondoka kwenye dirisha hili la Januari. Kuja kwa Allan Okello na taarifa za Allan Okello, tuanzie hapa kwanza. Allan Okello taarifa zake zimefikia wapi sasa hivi? Maana na sisi tunaulizwa huko Dominic.
Okello na Yanga wameshamalizana, lakini Okello ni mchezaji wa Vipers ambaye ana miezi 6 ya mkataba.
Okay.
Kwa saizi yako ni mazungumzo tu kati ya Yanga na Vipers kuweza kuona je, Vipers waweze kumuuza kipindi hiki au wamwachie aondoke mwezi Juni akiwa bure. Kwa hiyo ni hekima yao na mawazo yao, lakini Yanga kale pesa ofa kwa kwanza ilikuwa ni dola 80,000, na kwa pili ni dola 100,000 zimeenda, wanataka kujadili. Kwa hiyo kama Vipers watashindwa kumwachia dirisha hili, itawalazimu Yanga wasubiri mpaka Juni waweze kumchukua akiwa free. Kwa hiyo ni maamuzi ya Vipers kuweza kuamua wanamwachia Januari au wanamwachia Juni, lakini kwa maana mchezaji mwenyewe na Yanga yao shamalizane, swala la muda tu aweze kujiunga Januari au Juni.
Okay, manake personal agree terms zile tayari kwamba wameshakubali.
Kila kitu ya.
Sawa. Kwa Andy Bobo Boyeli kuna uwezekano wa yeye kuondoka kwenye dirisha dogo la usajili ile Januari, right?
Itategemeana kama watafanikiwa kumchukua na Depo, basi itabidi Andy Boyeli aweze kuupisha, na kwa sababu yeye alikuwa ipo kwa mkopo, kwa hiyo inakuwa haina shida, atarudi kule ambako alikuwa ametokea.
Sawa, na dili la Depu, tumalizie na dili la Depu.
Depo wapo kwenye mazungumzo binafsi, kwa maana kwamba kwa sehemu kubwa kocha amesaidia kuweza kuzungumza na mchezaji, wameelewana. Kwa hiyo hapo kwenye terms za kuweza kuona nini ambacho atakwenda kulipwa Yanga kwa na kule ambako alikuwa ametoka, lakini biashara ambayo ipo sehemu nzuri na mawasiliano yapo katika hali nzuri pia.
Okay, fine. Kuna mapendekezo yoyote ya Domi kutoka kwa mwalimu Pedro Goncalves, labda baadhi ya wachezaji wengine ambao wanahitajika kwenye kikosi cha Young Africans sasa dirisha hili dogo la usajili?
Nafikiri kwa dirisha hili ndio hao ambao tunaweza kuwazungumza, hao ndio wapo kwenye nafasi kubwa kuweza kusajiliwa naye.
Okay, fine. Dominic, naomba ni kushukuru sana kwa muda wako.
Nakushukuru pia.
Sawa, asante brother. Yep, hayo ndio yalikuwa maongezi ya Florence Renatus, lakini pia na mtaalamu wa soka bwana Dominic Salamba, na hivyo ndivyo ambavyo ametuelezea kwa kina kuhusiana na undani wa taarifa ambazo tumekuwa tukiziona ya kwamba Musa Balla Conte pamoja na Mohamed Doumbia wanaelekea katika klabu ya Singida Black Stars ikiwa ni mkopo, na hawa watawapisha. Ambaye anakuja katika klabu ya Young Africans atakuwa ni Damaro Kamara pamoja na Maarufu Shakei. Shakei ni namba 10, Damaro Kamara ni nambari 6. Namba 6 wa Yanga alikuwa ni Khalid Aucho. Namba 10 wa Young Africans alikuwa ni Stephane Aziz Ki. Yote ni maeneo muhimu uwanjani. Wachezaji ambao wamesajiliwa ni kama wameshindwa kufiti kwenye maeneo hayo. Nimemsikiliza vizuri Dominic Salamba, amemuelezea Mohamed Doumbia, akaniambia ni mchezaji ambaye kwanza hakuwa na team before kabla ya kuja kwenye klabu ya Young Africans. Maana sio mchezaji alipata muda mwingi sana wa kucheza, lakini amekuja kwenye klabu ambayo matarajio ya watu yalikuwa ni makubwa sana kutoka kwake, tofauti na Musa Balla Conte ambaye pia matarajio ya watu yalikuwa ni mengi sana kutoka kwake. Kwa hiyo Doumbia ambacho amekipitia Young Africans ni kama ameingia katika timu na katika eneo ambalo lilikuwa linahitaji mtu ambaye ni sahihi zaidi, yani kwamba asipate, yani afike na kuclick, kwa sababu yule ambaye ameondoka alikuwa anafanya makubwa zaidi, si unanielewa? Yani alivyoondoka pengo lake lilikuwa linaonekana. Kwa hiyo alivyotafuta mbadala wake ambaye Mohamed Doumbia, ikawa inahitajika sasa Doumbia afanye zaidi alivyofanya Stephane Aziz Ki, lakini sio mchezaji ambaye amepata game time sana na mazingira ni yamekuwa yakimsumbua kwa namna moja au nyingine. The same kwa Musa Balla Conte ambaye naye pia ni mchezaji mzuri, lakini game time ndio imekuwa changamoto sana kwa upande wake. Mwalimu wangu mmoja wa mpira wa miguu aliwahi kuniambia kama kuna eneo ambalo ni eneo gumu uwanjani kucheza, ukitoa eneo la goalkeeping, ile eneo la namba 6. Nikamuuliza kwa nini namba 6? Akaniambia ndiye ambaye ni muhimili wa timu yenu. Yaani yeye unakumbuka ile movie ya Samson na Delila, kitu Samson anasukuma zile nguzo mbili ambazo zimeshikilia lile jengo. Sasa namba 6 ndo kama zile nguzo mbili, kwamba tukishaziangusha zile nguzo lile jengo lote likafanyeje? Likaanguka. Kwa hiyo namba 6 katika timu ananiambia ndio linka. Tunasema linka wa safu ya ulinzi na safu ya ushambuliaji. Ndiye mchezaji ambaye anailinda safu ya ulinzi. Ndiye mchezaji ambaye anapaswa kuiprogress team, kuchukua mpira kutoka chini na kuamua sasa tunaenda kushambulia. Ndiye mchezaji ambaye anaiamua tempo ya game iwaje, depending na mpinzani anafanya aina gani ya pressing. Kwamba guys, sasa huu mpira nilionao hapa, tutaamua tu slow down game, tutaamua tucheze kwa kushambulia zaidi, tutaamua kupiga mipira mirefu, tutaamua kucheza namna gani uwanjani. Yeye ndiye ambaye anaamua, huyo huyo nambari 6. Ndiye ambaye wanasema extremely feature ya best hold midfielder ni uwezo wake wa kuswitch play, kwamba sasa hatushambulii kutoka kushoto, tunabadilisha mashambulizi, tunaenda kulia. Kwa nini tunaenda kulia? Kwa sababu tunataka maybe ku distract kabisa safu ya mpinzani wetu, si unanielewa vizuri eh? Maybe tunataka kuvunja kabisa zile lines na kupata spaces zingine ambazo zitatupa nafasi ya sisi kupata magoli. Mwangalie Pedri akiwa na klabu yake ya Barcelona, Moises Caicedo, si unanielewa vizuri eh? Mwangalie Declan Rice, Pale Arsenal, si unaelewa vizuri eh? Mwangalie huyu ni Sovarani, ni nani huyu yuko Manchester United, Mfaransa. Yupo Casemiro, sio unanielewa vizuri?
Yule Brazil.
Mwangalie Casemiro pale Manchester United. Kwa hiyo ukiwa na holding midfielder ambaye sio best, umejitengenezea nafasi kubwa sana ya kushambuliwa, lakini pia umejitengenezea ugumu mkubwa sana wa kwenda kushambulia, sio unaelewa vizuri?
Yeah.
Lakini pia ukikosa nambari 10 bora, umekosa team playmaker, kwa maana ya atakayetengeneza nafasi nyingi za magoli, si unanielewa vizuri, na atakayeilainisha safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo kwa Young Africans naona engineers pamoja na viongozi wote na benchi la ufundi wameamua wanataka kutafuta watu ambao watakuwa na watu wa kazi, tunaweza tukasema hivyo, kwa maana yule ambaye atalainisha safu ya ushambuliaji na yule ambaye atailinda timu wakati inaenda kushambulia na wakati ambao timu inajilinda, kwa maana ya Damaro Camara.
Nadhani kitu ambacho nilikuwa nikikifikiria baada ya Khalid Aucho kusikia anaachana na Yanga, akilini mwangu yalikuja majina mawili, jina la Akaminko wa Azam FC na jina la Mohamed Damaro Camara wa Singida, yes, wa Singida Black Stars.
Damaro Camara Mtanzania eh?
Baada ya kuona replacement inakuja kina Aziz Andabwile na watu wengine, akaja Musa Balakonte. Nilikuwa nasubiri kuona kitu gani ambacho atanionyesha Musa Balakonte, kwa sababu alikotoka, yes of course alionyesha kitu, ndio maana Yanga wakawa impressed naye wakamleta. Nilitarajia kuona ndani ya Yanga pia ataendeleza kile kitu, lakini imekuwa tofauti. Ameingia ndani ya Yanga na mguu mbaya na hajadeliver kitu ambacho kimeweza kuwashawishi benchi la ufundi na hata waajiri wake pia. That's why tunasikia hii leo kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaondoka kwa mkopo kwenda Singida Black Stars, analetwa kwenye eneo lile mtu kama Damaro Camara. Kwa hiyo nilitarajia baada ya kuondoka kwa Khalid Aucho, nilitarajia majina mawili kama hayo, kwamba kati ya jina moja linakuja kureplace nafasi ya Khalid ndani ya Yanga. Ukimtazama Damaro ni mtu ambaye kwanza ni more aggressive player, kwamba ile matumizi ya nguvu yanahitajika. Tazama hata Khalid Aucho jinsi alivyokuwa, mchezo ulikuwa hauwezi kutamatika pasipo yeye kupata kadi ya njano. Hiyo ndio miongoni mwa tuseme sifa moja kubwa zaidi ya viungo ambao wanacheza eneo la namba 6, kwamba ni nadra sana namba 6 dakika 90 zinatamatika au zaidi pasipo kuonyeshwa kadi ya manjano, kwa sababu anakuwa na matumizi ya nguvu sana. Lakini ukiachana na hivyo, wanakimbia eneo kubwa sana la kiwanja kama ulivyosema kwamba wao ndio connector kwenye build up ya mashambulizi, lakini pia kuiprogress mashambulizi yenyewe mpaka kufika hatimaye kwenye final third ya mpinzani, wanahusika kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo nilitarajia Yanga anamchukua mtu kama yule, lakini wakaleta sajili zingine. Sasa anapokuja saizi ndani ya Yanga naiona nafasi yake na naona ni mtu ambaye ataenda kufit moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza cha klabu ya Yanga. Ukimweka pia Marouf Tchakei ni mchezaji ambaye ana skills, ni mchezaji mwenye speed, mchezaji mwenye kupiga pasi za mwisho nzuri pia, yani ni mchezaji ambaye amekamilika. Sasa anapoingia ndani ya Yanga kwenye eneo la namba 10 wanahitaji mchezaji wa aina ile, Marouf Tchakei, yani mchezaji ambaye ni mnyumbulifu akiwa na mpira ataweza kuproduce vitu vingi sana. Sasa ndani ya kikosi una Marouf Tchakei, una Okello, una Pacome Zouzoua, itakuwa ni timu ambayo ni complete zaidi, na kuna baadhi ya wapinzani ambao wakienda kucheza na Yanga wakiwa dhaifu wanaweza kukutana na balaa kubwa, kwa sababu Yanga inaenda kuwa na kikosi ambacho yani kilichoimarika ni kuanzia langoni mpaka kwenye eneo la mwisho. Kuna nyakati tulikuwa tunamsifu Djigui Diarra kwamba leo bila Djigui Diarra Yanga angeweza kupoteza mchezo. Djigui Diarra amesaidia Yanga ni kwa sababu alikuwa anafikika kiurahisi zaidi. Pale Manchester ashakuwa goalkeeper David De Gea, one of the best goalkeepers, lakini alikuwa tunamuona ni shujaa karibia kwenye kila mchezo kwa sababu safu yake ya ulinzi ilikuwa inapitika kirahisi na alikuwa anakutana na mashambulizi au majaribio mengi sana kutoka kwa timu pinzani. Kwa tunamuona ni shujaa. The same thing ambayo ilikuwa inatokea ndani ya Yanga kwamba Djigui Diarra tulikuwa tunamuona bora, yes ana class kubwa, lakini ilikuwa tunamuona bora zaidi kwa sababu alikuwa anafikwa mara nyingi zaidi na wapinzani, kwa sababu wale walinzi wake wale mabeki walikuwa hawalindwi vizuri na namba 6 wao. Sasa anapokuja Mohamed Damaro Camara ndani ya Yanga kuna kitu kikubwa sana atakiongeza hasa kwenye eneo la ulinzi. Tutakwenda kumshuhudia Dickson Job, Mwamnyeto, Baka wakiwa bora zaidi pamoja hata na Djigui Diarra.
Bwana ni Alois Sagara huyo na mimi ni Florence Renatus, naendelea kuyatafakari na kuyacheketua yale ambayo tumeweza kuyapata hapa kuhusiana na Damaro Camara lakini pia maarufu Tchakei. Kama umenisikiza vizuri na nimekusikiza vizuri, Nizungumzia mimi nafasi ya namba 10 naweza nisiwe na shaka nayo sana kwa sababu Young Africans wana wachezaji wengi ambao wanaweza akacheza hilo eneo.
Yeah.
Hata ukimwangalia Mudathir Yahya anaweza akacheza, Pacome Zouzoua anaweza akacheza, though Pacome ni mchezaji ambaye ni typical, yani anapenda sana kucheza pembeni.
Yeah. Pembeni
Ukimweka eneo la katikati kuna muda unamnyima sana uhuru wa kukimbia kimbia kimbia sana na mpira.
kukimbia na mpira. Yeah.
Sasa kwa Damaro Camara huenda ndo mchezaji ambaye atasajiliwa na Young Africans, lakini atakuwa na majukumu makubwa sana kwa sababu mimi eneo muhimu ambao wanaangalia uwanjani ni eneo la goalkeeping pamoja na eneo la holding midfielder, kwa maana eneo ambalo Damaro Camara anaenda kucheza.
Midfield number 6.
Alikuwepo anacheza ni Duke Abuya, though Duke Abuya actually ni box to box midfielder.
Yeah.
Though anafanya kazi kubwa sana akiwa anacheza kama holding midfielder. Ila ukitaka kumuona Duke yule ambaye unatamani kumuona zaidi, mweke kama box to box midfielder. That's why hata last year alikuwa anapata hadi nafasi ya kufunga. Kwa nini? Kwa sababu alikuwepo Khalid Aucho.
Aucho, yeah.
Sawa, na walikuwa wanatumia 4-2-3-1 kwa maana mfumo ambao Khalid Aucho alikuwa anabaki, then yeye anasogea mbele na alikuwa anapata nafasi za kufunga. Na last time nadhani last goal ambayo alifunga ilikuwa dhidi ya Mashujaa kule mkoani Kigoma. Yanga alikuwa anashinda, Yanga alivyoshinda goli 5. So eneo la namba 6 nimelizungumza kwa ukubwa sana kutokana na kwamba kwa sasa hivi kwenye modern football timu inaanzisha wachezaji, build up inaanza na goalkeeper pamoja na center backs wawili ambao wamestretch zaidi pembeni, full backs wameshasogea mpaka katikati, wakati holding midfielder anashuka chini kuja kupokea, kuhusika kwenye ile build up.
Yeah. Kupokea, kuhusika kwenye build up.
Kwa hiyo machaguo ya namba 6 kwamba timu inaenda kushambulia vipi ndio huwa inatuonyesha tempo ya game inakuwaje. Hapo ukiwa ina depend sasa na pressing kwamba mpinzani anakuwa anafanya pressing ya aina gani.
Yeah.
Lakini swali lingine zuri kwa namba 6 ambaye unaenda kumsajili, lazima ujiulize kwamba namba 6 wako anaweza kuplay under pressure. Yani two features mbili za holding midfielder, best in holding midfielder. Ya kwanza ni uwezo wake wa kuswitch play kwa maana ya kubadilisha mwelekeo wa timu kwenda kushambulia.
Yeah.
Jambo lake lingine la pili, anaweza kuplay under pressure, anaweza kucheza under pressure. Kwa nini under pressure? Kwa sababu kuna muda itambidi areceive mpira wakati ambao wapinzani bado wanamfuata. Wakati huo tayari ameshascan, kwa sababu kucheza under pressure ina depending na akili yako imeshawaza nini baada ya kupokea ule mpira.
Mpira.
Kuna muda timu itakuwa inashambuliwa kwa maana ya fullbacks wamesogea kwenda kushambulia, umebaki na center backs, au kuna muda kabisa unaona umebaki mwenyewe wewe holding midfielder ambaye unalinda dimba, wakati unaangalia space iko wapi ambako naweza nikajiposition ikampa ugumu mpinzani kulitazama vizuri lango la timu yangu. Sio, unaelewa vizuri? Takupa story moja, sio kama unaikumbuka, ilikuwa ni Arsenal dhidi ya Liverpool. Mbele Arsenal alikuwa ameenda kushambulia.
Yeah.
Alienda kushambulia akawa lile shambulizi amelikosa kupitia set pieces ya kwa kona. Katikati alikuwa amebaki Declan Rice peke yake, wachezaji wa Liverpool walikuwa wanne wako wanakuja. Sasa ile ndo tunaita can you play under pressure, like that moment, kwamba moment kama ile ya pressure kama ile unaweza ukacheza, maanake ukawa calm na bado uka block au uka intercept ule mpira na mpinzani asiweze kufika langoni mwako. Unamuuliza holding midfielder huyu ambaye unataka kumchukua. So kwa Damaro Camara nilimuona kwenye game dhidi ya Simba Sports Club kwamba ana uwezo wa kuitoa timu kutoka chini kwenda juu, lakini pia uwezo hata wa kuomba mpira akiwa under pressure akawa calm na bado akapeleka mpira sehemu sahihi.
Sahihi.
Hata wakati ambao ulikuwa unawaona Simba wanakuja, ulikuwa unamuona Damaro Camara namna gani ambavyo anafanya screening kwa maana ya kuilinda safu yake ya ulinzi. Yeye unamuona amestendi mbele, manake anaanza kuwapa machaguo ambayo wapinzani watachagua kuyafanya, wakati huo tayari safu ya ulinzi imeshakaa kwenye line yake nzuri. So nadhani itakuwa ni moja eneo zuri ambalo mimi nitalitazama kwa Young Africans katika kipindi hiki ambacho wameleta Damaro Camara, lakini pia utakuwa ni muda mzuri tena wa kumuona Duke Abuya.
Yeah. Abuya.
Kwa sababu Duke akicheza box to box midfielder ndio utamuona Duke yule ambaye wewe unamhitaji. Kwa sababu akicheza kama holding midfielder kazi yake kubwa inakuwa ni kuzuia na kukaa katika eneo la katikati kuliko kwenda zaidi kusogea mbele. Nadhani tumemaliza.
Yeah.
Au una kingine cha kuzungumza?
Kila kitu kiko vizuri.
Kila kitu kiko vizuri.
Yeah.
Umependeza leo ndugu yangu. Bwana mtazamaji wa Data Sports, tunakushukuru sana wewe ambaye ulikuwa pamoja na sisi. Ni mimi Florence Renatus, mwenzangu alikuwa ni Alois Sagara. Taarifa nzuri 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 sana ambazo zinahusisha nembo ya klabu ya Young Africans tumezifikisha vizuri na nadhani utakuwa umeelewa. Umemsikiliza mtaalamu wa soka Dominic Salamba kuhusiana na undani wa taarifa hizo, lakini pia amekuchambulia vizuri na sisi tumetoa mawazo yetu hapa na wewe utakuwa na mawazo yako mazuri ambayo unaweza ukaweka hapo chini. Kumbuka maneno ya Rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said aliwahi kusema ya kuwa juzi kati tu hapa kwamba Young Africans sio klabu ya majaribio au klabu ya watoto, ni klabu ambayo malengo yake ni makubwa sana. Mtaalamu wa sauti, mtaalamu wa picha, mtaalamu wa setup yote kama hii hapa, sio mwingine ni Mr. Paco. Nadhani tena mpaka wakati mwingine tutakapokutana, bye.